Yammy TZ sasa ameweza kuvunja ndoa kati ya Barnaba pamoja pia na mke wake ambaye alikuwa ni favorite mke, na ndoa anaweza kusema kwamba haina hata zaidi ya miezi 9 sasa, baada ya kuposti picha ambazo nafikiri kiuhalisia zimekuwa ni mtafaruko ndani ya familia ya Barnaba, kuanzia wakwe zake wote. Ni ishu ambayo hawajaichukulia vizuri na imeweza kuchukuliwa ni negative, japokuwa kwa Barnaba yeye anaona ni kama utani na ni mziki wake na ni biashara yake ambayo anaifanya. Kwa hiyo kuna ishu ambayo sasa hivi inakuwa inazidi kuendelea, ambapo huenda kadri siku zinazozidi kwenda basi tukasikia mambo yashakuwa tofauti kati ya Barnaba pamoja pia na mke wake, kwa sababu ishu kubwa ni kuhusiana na kuvuja kwa video chafu kati ya Yammy pamoja pia na Barnaba, na ni ishu ambayo hata Mange Kimambi ameweza kuwapa attention katika siku ambayo ataiachia video chafu ya Yammy TZ pamoja pia na Barnaba, ambapo penzi lao sasa ndio limeweza kukolea kiasi kwamba wakaamua kufanya ngoma na pia hata kuingia studio na kupiga picha ambazo kidogo zimekuwa na mtafaruku kiasi kwamba kwa mtu ambaye yupo kwenye ndoa hawezi kufanya kitu kama hicho hapo. Kwa hiyo mpaka Barnaba amejiamini kupiga picha za design hizo, tena akaamua kuziposti kupitia mtandao wake wa Instagram na akaamua kuweka profile picha DP ya Instagram, basi ni issue ambayo nafikiri iko wazi na inajulikana kwamba penzi kati ya Yammy TZ na Barnaba limekolea, na ndio maana Mange Kimambi amesema pindi tu muda wake utapofikia basi ataamua kuiachia video kama alivyoachia video ya Slay. Basi kaeni tayari kwa video kati ya Barnaba pamoja pia na bidada Yammy TZ. Bwana, imekuwa ni moja ya mwendelezo wa wasanii kufanya vitendo ambavyo nafikiri vinazidi kuharibu sana jamii yetu, tena especially hizi video chafu. Yani sio jambo ambalo sasa hivi limekuwa la kushtukiza, yani umekuwa ni kama mwendelezo wa wasanii kufanya vitendo kama hivyo hapo na kujirekodi.